Bana, niko Nyamagana hapa, Nyamagana, Pamba TP Lindanda. Watu wengi wanaweza hii timu wakawa hawaijui, lakini Pamba ni timu moja ambayo ilikuwa ina vipaji, yani mkoa wa Mwanza ni moja kati ya mikoa ambayo ina wachezaji wenye vipaji sana, na Pamba ndo timu ambayo ilizalisha wachezaji wengi sana wakubwa, ambapo baadaye tutapata stori vizuri ya Pamba, lakini mimi unanijua mimi kawaida yangu mizengwe, yani mimi sina jema, yani mimi ni mizengwe. Kushoto hapo kuna wachezaji, kulia kwangu kuna wachezaji wamekaa, naenda pale kwa wachezaji pale kwenda kutengeneza makorokoro yangu, maana mimi nina maswali yangu tofauti na maswali ambayo wanauliza watu wengine. Kocha Mbwana Makata, kipa golikipa vipi?
Poa mwanangu, niambie.
Inakuwaje?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa viongozi walioko meza kuu, ndugu wachezaji, waheshimiwa sana wananchi wote wa jiji la
Haya, umetoka ligi kuu kwanza ukaenda kuwachukua watu chini walete juu. Sawa eh? Kwanza nataka nijue tofauti wa ligi ya daraja la kwanza, maana najua kwa wewe muda mrefu sana upajui huko maisha ya huko.
Kabisa.
Mwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Vipi utofauti wake?
Utofauti ni mkubwa sana Jimmy, kwa sababu ukiangalia ligi daraja la kwanza na ligi kuu tofauti uko wapi?
Asalamu alaikum. Wakubwa sana na wale wadogo, leo ni siku yenu, shikamoni yote.
Ligi daraja la kwanza mnagombania nafasi mbili tu au moja ni kupanda ligi kuu.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Lakini ukiangalia ligi kuu mnaweza mkasema tumekosa nafasi ya kwanza, ya pili, tuka maintain mpaka nafasi ya 9, mradi mpo kwenye ligi.
Kwa kweli leo tungepewa muda mwingi wa kusema, kila mmoja angetamani kusema maneno mengi sana, lakini mimi itoshe kusema pongezi na shukrani zangu nyingi ziende kwa wachezaji, lakini kwa
Lakini huku pressure inakuwa kubwa kwa sababu tunataka tu kupanda ligi kuu. Kwa hiyo huko kuna pressure kubwa sana. Utofauti ni kusema tu anaenda kuwakilisha nchi na kikombe.
Na vipi kuhusu masuala ya maamuzi kwenye huko daraja la kwanza, sababu kuna lawama lawama nyingi sana daraja la kwanza, na kwa kuwa mechi huko haziko live, basi kila kukicha kuna story story nyingi tu.
wadau, viongozi na timu nzima, kila mmoja kwa namna alivyofanikisha kuhakikisha leo tumesimama hapa tulipo. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi
Vipi kuhusu masuala ya maamuzi?
Mimi nasema maamuzi ni kawaida, sema tu kwa sababu kuna timu zingine zinakuwa dhaifu, hasa inapokutana na timu strong wanaona kama wanaonewa, umeona eh?
ninasema neno moja. Unajua, ukiwa na kocha mzuri ndivyo timu yako inavyoweza kushinda vizuri. Nimekuwa nikiwaza sana na nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu moja kubwa.
Kwa sababu nikikutolea mfano kikosi chetu sisi ni level ya niseme ina wachezaji wa level ya ligi kuu wote, umeona eh? Kwa hiyo unaweza kukutana na timu ambayo kidogo haina wachezaji wengi wazoefu, kwa hiyo wanaona kama wanaonewa, lakini ukiangalia na kusema swala la kuonyesha mechi zinaonyeshwa sasa hivi Jimmy, zinaonyeshwa mechi moja moja zinaonyeshwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Samia amekuwa ni moja kati ya makocha wazuri sana kwa timu yake ya mkoa wa Mwanza. Alipomleta Amos Makala, cha kwanza Amos Makala
Ni kuendelea kuwatia morali na kuwatia nguvu, kwa sababu sasa tunaenda kwenye Premier League, bado wadau hao unawahitaji.
Shujaa wa kanda ya Ziwa, shujaa wa kanda ya Ziwa, jambo alilolifanya huyu bwana, jambo alilolifanya huyu bwana Mbwana Makata, narudia Mbwana Makata.
Nachukua fursa hii kumpongeza sana ndugu yangu ambaye
Tanzania tunatumia majina matatu. Mbwana Makata nani?
Jina Mbwana Makata Mtaro.
tulikuwa naye wakati wote, kila tukizichanga zinakataa.
Mbwana Makata Mtaro.
Mtaro ndiyo.
Huyu ni kocha ambaye kafanya maajabu Tanzania.
Evari, naomba nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa kweli umefanya kazi kubwa na jitihada zimeonekana.
Pamoja sisi wa Tanzania tuna mtindo wa kutokupenda vyetu, ndo asili yetu.
Lakini nitoe tena shukurani zangu za dhati
Lakini kurudi daraja la kwanza na kuipandisha timu ambayo haijapanda muda wa miaka 23.
mjumbe wa NEC Mheshimiwa
Miaka mingapi?
Miaka 23.
Gachuma, tumekuwa kwenye vikao vingi vya kuisaidia timu ya Pamba, lakini kila tukikaa
Na sio kama walikuwa hawataki kupanda, wanakuja Mbwana Makata mara moja tu. Bwana, kwanza hongera.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
natambua uwepo waliyekuwa katibu tawala Alex Musa, tumechanga pesa,
Ulifikiriaje kwanza kuja kufundisha Pamba?
Cha msingi kitu cha kwanza aliniita Amos Makala na kuniambia ndengo na azma yetu sisi timu yetu iweze kupanda ligi kuu, na nadhani wewe ndi kocha sahihi wa kuweza kutufikisha hapa tunapohitaji.
lakini mambo Mungu alikuwa, wakati wa Mungu ulikuwa bado hujafika. Mheshimiwa Gachuma kila nikimfuata ananiambia sasa, jana matokeo yalikuwaje? Namwambia bwana, jana tumepoteza.
Nikabadilishana naye mawazo, nikaona kweli wako serious.
Sasa hawa wadau tunawapata vipi tena kuwaomba tena wachange?
Na kwa taarifa ya wananchi wote wa hapa Mwanza na Tanzania, hii ni timu yangu ya sita kuweza kuipandisha ligi kuu.
Lakini sasa Mheshimiwa Gachuma, naona sasa utapata nguvu ya wadau kuhakikisha timu ya Pamba
Ni timu ya sita.
Haiwezekani Mbwana Makata.
Timu
tunaendelea
Nitajie.
ya kwanza ilikuwa Mji Mpwapwa 98.
kuisapoti kwa nguvu, kwa hali na kwa mali, kuhakikisha tunaweka nguvu ya ili timu ya Pamba endelee kuwa ligi.
Timu yangu ya pili ilikuwa Twiga Sports ya Kinondoni ya Mheshimiwa Idi Azan.
Sawa.
Timu yangu ya tatu ilikuwa Alliance FC ya Mwanza.
Lakini nichukue tena fursa hii kubwa kabisa na adhimu kuwashukuru sana
Timu yangu ya nne ilikuwa Polisi Tanzania. Timu yangu ya tano ilikuwa Dodoma Jiji.
walioleta jina la Pamba, walioliendeleza kwa muda wote,
Hii hapa ni timu ya sita ambayo ni Pamba Jiji.
Sawa. Why timu zako zote unazozipandisha ni timu ambazo hazijawahi kupanda ligi kuu?
waliocheza timu ya Pamba. Pamba Veteran mmekuwa wahamasishaji wakubwa sana.
Zote unazozitaja hizo ni wewe ndio umeenda umezipandisha timu.
Chama cha Mapinduzi kinatoa shukurani na kinawapongeza sana kwa kazi kubwa sana, na chama kiko pamoja na nyinyi.
Sio kwamba walishakuja wamerudi wamepanda. Unafanya Mbwana Makata, una kitu gani special ambacho Watanzania hawakijui?
Basi nachukua fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa,
Maana kuna watu wakuchukulia poa tu. Maana timu zotaja sio mchezo hizo.
Sawa.
anawapa salamu wote na kuwapongeza wote, na yeye ni mwanamichezo, ana dhamira ya kuhakikisha viwanja vyetu especially uwanja wa CCM kunakuwa na taa kwa ajili ya kuweza kucheza mpira wakati wote.
Kitu cha kwanza ni kushirikiana kwanza, yani na management. Kama facilities zote zipo, naweza nikapata wachezaji ambao ninawahitaji. Alafu vile vile wewe kama mwalimu ujue ligi daraja la kwanza ni short time plan.
Na Chama cha Mapinduzi kinajua kwa kupata timu ya
Haihitaji vitu vingi. Kila mechi finali.
Kila mechi fainali, na hahitaji mpira sana kufurahisha, ni result tukupata matokeo, na hicho ndio kitu cha msingi.
mpira na uchumi wa mkoa utakuwa. Lakini mwisho kabisa, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kupanda ndio tunaweza tukatengeneza timu sasa ya ushindani. Na hata hivyo waelewe wachezaji pia uliokuwa nao wa ligi daraja la kwanza ni tofauti wa Premier League.
Toka awamu zote haijawahi kutokea awamu ina hamasa katika mpira na kwa lile goli la mama karibu kila mkoa unatangaza wana timu ligi kuu.
Kulingana na sasa hivi Premier League yetu ni ya 6 na inakwenda ya 5. Kwa hiyo pia kuna aina ya wachezaji ambao unaweza kuwahitaji.
Kama Chama cha Mapinduzi mkoa na kama mlezi wa mkoa wa Mwanza, nachukua fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza, na tunamwombea Mungu aendelee kupenda michezo na kuwapenda Watanzania wote.
Wako, sikatai, hata waliopanda nao kuna wachezaji wazoefu, ila ulete wachezaji wenye ubora zaidi ili kuweza kutengeneza brand ya timu. Brand ya timu haiwezi kutengenezwa bila kupata matokeo. Hata nilivyoipandisha Dodoma, tukatengeneza timu iliyokuwa bora na ikawa timu ya 3 kuweza kuingiza mapato mengi baada ya kutoa Simba na Yanga, na ndio maana tukapata wadhamini.
Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kidumu Chama cha Mapinduzi na kazi iendelee.
Na hii timu ya Pamba Jiji ni moja ya timu yenye wapenzi wengi sana. Sasa hivi kama historia inajirudia, kama ulivyoshuhudia umati wa watu waliofika hapa kuisupport timu.
Kweli, ni kweli.
Kwa hiyo moja kwa moja wanachotaka ni matokeo mazuri, na naagiza hata makampuni, timu yenye watu wengi kama Pamba ni timu ya kuweza kudhaminiwa ili kuweza kutengeneza biashara zao.
Bami nashukuru sana bwana Makata. Nashukuru sana bwana. Hongera sana kwa kufanikisha kupandisha timu. Maana umetaja historia kwamba Watanzania kwanza lazima wakujue Mbwana Makata ni nani. Bwana mimi nashukuru bwana. Asante bwana. Bwana huyo ndo Mbwana Makata.
Kupandisha timu ya daraja la kwanza ingie ligi kuu inahitaji mambo mengi, na mimi pamoja na kazi yangu ya ukuu wa mkoa, lakini nilikuwa ni kama vile kiongozi wa timu. Kwa hiyo muda mwingi wachezaji wakiumwa, wakifanya nini, hususan pale biashara. Kwa hiyo nilikuwa ninajua kila kitu. Kwa hiyo nilijifunza mambo mengi. La kwanza, ukitaka kupandisha timu serious, uwe na commitment kwamba kweli tunataka kupanda. Hilo la kwanza. Sasa ukishakuwa na commitment kwamba tunataka kupanda, mambo yafuatayo lazima uyafanye. Kwanza, kuwa na benchi zuri la ufundi. Kuna watu wana uzoefu wa kupandisha timu. Kwa hiyo lazima uscout kwamba wakina nani wana historia, na wanaopandishaga timu huwa hawawi viongozi wa hiyo timu baadaye, wala hawawi kwenye benchi. Kazi yao kupandisha tu, lakini ukiwapa kuendelea huko mbele utaona wanavyofeli. Kwa hiyo una scout, hilo la kwanza. La pili, unakaa na yule mwalimu kutengeneza timu yenye ushindani. Kwa hiyo ukishakuwa na benchi zuri, ukishakuwa na timu mzuri, sasa cha tatu ni furusi. Lazima furusi iwepo. Kwanza uwe na uhakika wa kulipa mshahara. Usiwe tia maji tia maji. Uwe na uhakika wa kulipa mshahara. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uwe na uhakika kwamba timu itakwenda itarudi. Kwa mfano pale biashara tukiwa Mara, tulikuwa na bajeti ya milioni 8 kwa mwezi kulipa mishahara, kuipeleka timu, kulipa kambi na kila kitu. Kwa hiyo wewe chukua kwamba katika ligi kuna miezi mingapi ili usihangaike. Sasa fanya milioni 8 mwezi mmoja. Kama ni ligi na mwaka mmoja, zidisha mara 12. Chukua hela weka kwenye akaunti, ajiri CEO, ajiri mhasibu, kila mchezaji akupe akaunti namba yake. Tarehe 23 mhasibu ana process, mtu anachukua mzigo wake. Hilo la kwanza, seriousness, commitment. Lakini jambo jingine, hakuna timu bila mashabiki. Kwa hiyo kujenga fan base ni kitu muhimu sana. Mimi nakumbuka kwa mfano pale biashara tulikuwa tunasafiri na watu kwenda, wananipigia simu, mheshimiwa, si tushafika Mbeya lakini namna ya kurudi hatuna. Sasa ukiwa mtu wa sport huwezi kusema kwa nini mlienda, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo unajenga fan base kubwa. Kwa hiyo hayo mambo ukiyafanya, commitment, benchi zuri, usajili mzuri, na vijana wa soka wapo wazuri, halafu ukiongeza na fursa kuhakikisha unalipa kwa wakati, umetengeneza fan base yako. Sasa inakuja hamasa. Sasa timu inaweza ikawa mzuri lakini haiko motivated. Kwa hiyo unatengeneza hamasa hata wale wachezaji waone kwamba wanawajibika kulipa ile fadhila, wanaona aibu. Sasa mengine inakuja ni mbwembwe. Sasa kwa mfano sisi tulikuwa tunasema timu ikishinda milioni 3 kwa mechi, na mimi nimepambana nao wale kila mechi milioni 3 mzee, mpaka unaona pale tukawa tumefika juu. Kwa hivyo sasa ukija kwenye Pamba, hapa Pamba walikuwa na bahati kwa sababu timu wanayo, benchi wanalo, lakini walikuwa wanahitaji tu management.
Kwa sababu fedha ipo, ilishawekewa, ni ya kutoka serikalini. Kwa hiyo haina kwamba mfadhili kachelewa. Kwa hiyo hii kambi yao ilikuwa vizuri, kila kitu. Kwa hiyo wao, kwa sababu hayo mambo niliyoyasema waliyatekeleza, kilichokuwa kinabaki sasa tu ni fitina nje ya uwanja. Kwa hiyo kuhakikisha kuna watu wanakuja kuhakikisha nyie timu yenu inafungwa, nyie hakikisheni timu yenu kwenye mechi haifungwi.
Mpira wa Tanzania unachezwa ndani na nje. Lazima upate mtu ambaye nje anapaweza na ndani anapaweza. Mtu akipaweza sehemu moja tu mpira wa Tanzania uendi kokote. Niko na CEO sasa hapa, mtu ambaye wachezaji tunawapa sifa zao kwa kufanikisha timu kupanda. Kocha tunampa sifa yake, lakini mtu ambaye amebeba makorokoro yote Alhaji Majogoo. Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwanza hongera, umefanya kazi kubwa sana.
Asante sana.
Kwa sababu nafikiri timu utakuwa umepambana nayo sana.
Sana, tumepambana sana na kwa msimu huu Mungu ametuona. Tumeingia ligi kuu.
Wewe timu ulikuwa nayo toka miaka yote au toka uliingia Pamba kuwa kama sio ni mwaka gani?
Mimi Pamba niko takriban miaka 5 sasa.
Ndio.
Ndio, niko karibia misimu 5 sasa, nikipambana kuhakikisha kwamba inarejea ligi kuu. Katika misimu 5 tumecheza playoff 3 za kupanda, tukacheza playoff 1 ya kushuka na leo tumepanda daraja.
Daraja la kwanza kuna vita eh?
Ni zaidi ya vita.
Umesikia swali langu nimwambia daraja la kwanza kuna vita eh? Kwanza zaidi ya vita. Yaani vita ninavyofikiria mimi sivyo. Ni zaidi.
Ni zaidi ya kile unachokifikiria. Ligi ya Championship kwa Tanzania bara ni ligi ngumu kuliko namna ambavyo watu wanaweza kufikiria. Ukiwa kwa nje unaweza ukafikiria ni rahisi, lakini kwa ndani ni ligi ngumu kuliko ligi nyingine yoyote. Inaweza kuzidi hata UEFA Champions League.
Wewe bana, mbona maneno yako makali?
Sasa nakwambia ligi ya Championship
Ugumu wake uko wapi? Si mpira tu, si mpira tu watu wanacheza mechi.
unaweza kuona ni mpira, lakini katika ligi ya Championship timu yoyote ina uwezo wa kukushangaza. Timu yoyote, kila mechi ni fainali, kwa sababu katika ligi ya Championship tunapigania nafasi 2 za kupanda.
Kila mechi finali.
Kwa hiyo timu ziko 16.
Na timu ziko ngapi?
Kwa hiyo kila mechi unayocheza ni mechi ya kuhakikisha unakwenda kumaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo kila timu mnavyoanza inakwenda kutafuta nafasi ya kwanza na ya pili. Hiyo vita yake usipime, ndani na nje ya uwanja. Haijawahi kutokea.
Wewe bana, unaona balaa ulilona na ligi ya kwanza unarudia zaidi ya mara 7 kwamba haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea ligi daraja la kwanza.
Yaani sisi tusikie tu.
Sikia tu, usiingie ndani. Sisi tulioko ndani kwenye utendaji tunaosimamia timu kwenye hii ligi ya Championship, huwezi kulala, na kama huna watoto, pata watoto kwanza ndio uingie kwenye ligi ya Championship. Huwezi kupata watoto. Nakwambia.
Wewe bana, basi inawezekana wewe ulikuwa mnene.
Mimi ni kwa mnene, kwa wanaonifahamu, mimi nikifika nyumbani sasa hivi mama yangu analia, anasema mpira umekukondesha. Mimi nilivyo hivi. Ile ligi kila weekend inakupa hisia mbili. Inakupa hisia ya huzuni ama inaweza kukupa hisia ya furaha. Kwa hiyo Jumamosi zako, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili zako za kila weekend hazitabiriki. Unatumia wiki nzima kuanzia Jumatatu kuwaza mechi ya weekend. Ikiisha unaanza kufikiria tena mechi ya weekend.
Unaanza kufikiria mechi ya weekend.
Ni zaidi ya vita.
Ikiisha
Na wakati wewe unajipanga na yule unayecheza naye pia anajipanga.
ndio ndani na nje.
Kwa hiyo mkikutana ndani na nje, mkikutana ukiwa weak unaweza kukimbia vita katikati ya mapambano.
Kwa hiyo bwana, manake nyinyi mpewe hongera ambayo yani mnatakiwa sio mpongezwe, yani mpongezwe hasa.
Kaka, hii ni zaidi ya hongera.
Mimi nafahamu mpira wa kibongo.
Mimi nikwambie, sisi tumepambana.
Tumepambana. Wakati Geita wanapanda wametuzidi pointi moja. Mechi ya mwisho wao wanacheza na Fountain Gate, sisi tunacheza na Transcamp.
Ndio. Ndio.
Wanashinda na sisi tunashinda, lakini wanatuzidi pointi moja. Kitayosa Tabora United imepanda inatuzidi pointi moja.
Ndio.
Na hiyo pointi moja tumekuja kuipoteza kwao wakati tunacheza na Mbuni Arusha. Ndio maana sisi sasa hivi tulivyokuwa tunakwenda kucheza na Mbuni, tulikuwa tunakwenda na kumbukumbu nyingi sana ambazo zilikuwa zimejaa majonzi, kwa sababu sisi msimu jana Mbuni na African Sport, kwanza Mbuni ndio sababu ya sisi kutokupanda.
Ndio.
African Sport ilikuja kutumalizia tu kule Tanga.
Kwa hiyo mtu wa kwanza alikuwa ni Mbuni.
Mbuni ndio maana Mbuni tulivyokwenda kwao tulisema huyu alituzuia kupanda msimu jana.
Ndio maana mkamshindilia tatu.
Sasa hivi tunakuja na staili tofauti. Kaka, tulienda na staili moja inaitwa 110, yani nyuma unaacha kipa alafu 10 tukashambulie.
Maana walikuwa wanataka pointi ya nini sasa?
Mimi nataka pointi moja.
Kwa hiyo maana wote
Sasa pointi moja kwenye championship ukiwa unaitaka, nenda kashambulie. Sisi tumesawazishiwa goli, tunataka ushindi. Tunacheza na TMA. Tumepata goli ndani ya dakika 10 za kwanza. TMA wakasawazisha goli dakika ya 87.
mama
Hicho ni kisu cha mgongo kinaingia dakika ya 87. Hiyo mechi unahitaji ushindi.
87 tunarudisha goli.
87 anarudisha goli. Unahitaji ushindi kwa sababu unamsikia Mbeya Kwanza kule kashinda.
Na ndio mtu ambaye unakimbizana nayo.
Mbeya Kwanza ndo alikuwa mtu hatari. Watu wanasema biashara ilikuwa hatari. Kwenye hesabu Mbeya Kwanza ilikuwa hatari kwa sababu
Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza. Sababu mngepoteza Mbeya Kwanza angepanda.
ndio hatukugundua kwamba Mbeya Kwanza mechi 5 za mwisho anacheza na watu ambao wako chini na anakwenda kumaliza mechi 3 nyumbani.
Ndio.
Hakuna mtu aliyekuwa na fixture ya kumaliza mechi 3 nyumbani zaidi ya Mbeya Kwanza.
Bana, sikiliza story ya ugumu wa ligi ya kwanza hiyo.
Hiyo ni zaidi ya ligi. Mimi nikwambia kitu kimoja, achana na Yanga, Simba, Azam, wachukue hawa wengine kama walivyo, washushe, wacheze championship.
Hawaji juu, hawaji.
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 Wataozea huko, wataishia huko.
Watakaa huko huko na watapotea. Kwa sababu championship usipokuwa makini, ukikanyaga mule, kuna timu zilitoka juu zilikanyaga championship alafu zikapitiliza zikapotea moja kwa moja. Ile sio ligi kaka, ni vita.
Arusha mlienda mapema sana kipindi hiki. Kwa nini mlienda mapema sana?
Tayari tulishaumwa na nyoka. Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba tunakuwa makini na kila jani linalotugusa. Ilibidi twende mapema kwa sababu pointi tulizokuwa tunazitafuta kwa hali na mali kwa miaka 23 zilikuwa Arusha. Kwa nini twende tumechelewa wakati ndo pointi tunazozitafuta kwa miaka 23? Yaani ni sawa na mwanamke ambaye wewe umemtafuta kwa miaka 23 alafu anakuambia weekend hii njoo saa 4, utachelewa?
Naenda saa 12 asubuhi.
Mapema kabisa. Ndicho kilichotokea.
Ekotite, ekotite, ekoti. Bana, niko na Bitebo hapa. Nafikiri Bitebo ndo mtu pekee ambaye ana historia nyingi sana Pamba. Nimesikia wewe ndo mtu uliopandisha timu daraja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nitoe radhi kwamba kidogo sauti yangu haiko vizuri.
Furaha, raha, raha hiyo.
Shauri ya raha. Ni kweli mimi ni mmoja katika wachezaji walioipandisha Pamba mwaka 84. Na Kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa mara ya kwanza yani. Ndio.
Tunaipandisha tukiwa Morogoro, tumewafunga Kiltex kutoka Arusha na tukapanda daraja mwaka 84.
Goli alifunga nani?
Goli nilifunga mimi na Venus Kazungu.
Kwa hiyo goli mbili ilikuwa.
Goli zilikuwa 2-1.
Wewe ulifunga goli la pili la kwanza.
Goli la kwanza.
Umepewa milioni.
Na nashukuru.
Nimo simo.
Umo Dodi, Dodi wangu wewe. Lakini niseme nashukuru sana. Uwema, ukitenda wema unalipwa wema.
Sawa. Pamba, sawa. Pamba imepanda, Pamba imepanda. Sawa eh? Je, ligi kuu ni ngumu. Uzuri wako wewe upo ndani ya football, uko ndani. Sawa eh? Unafahamu ugumu wa ligi kuu. Je, Unawaambia nini mashabiki wa Pamba, watu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu ndio timu yao pekee walikuwa wanaisubiria kwa hamu muda wa miaka 23. Sawa eh? Unawaambia nini watu wa kanda ya Ziwa? Hampandi upande huu mkashukia upande wa pili?
Hapana. Hapana.
Mmejizatiti Bitebo.
Tumejizatiti. Kwanza sio kwamba wapenzi wa kanda ya Ziwa tu. Hata Azam TV ilikuwa inaisubiri hii timu kuingia ligi kuu, kwa maana kwamba timu ya Pamba ina CV kubwa, ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji wakubwa katika nchi hii na imecheza mechi kubwa. Nikikwambia Dodi, timu ya Pamba imecheza timu mbili kutoka Brazil. Imecheza na Fluminense, imecheza na Galicia.
Fluminense timu kubwa sana.
Timu kubwa kule Brazil, imecheza kwenye uwanja wa Nyamagana.
Hapa
Hapa kwenye uwanja wa Nyamagana, Galicia imecheza kwenye uwanja wa Nyamagana. Na hizo timu zimecheza na Yanga na Yanga pamoja na Simba Dar es Salaam. Baada ya kucheza kule zikaja hapa Mwanza. Huo ndio ukubwa wa timu ya Pamba. Kwa hiyo nataka kuambia wapenzi na washabiki wa kanda ya Ziwa wamepata kile walichokuwa wakikihitaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kile tulikuwa tunachomuomba. Kwa sababu wapenzi wa Mwanza baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu ni football.
Why mlikaa muda mrefu miaka 23 bila timu bila kupanda? Kulikuwa kuna nini?
Wazungu wanasema football is capital. Mpira ni fedha. Kwa hiyo tulikuwa kwenye bodi ya ligi, na bodi ya ligi ilivyojitoa timu ikawa ina hang hivi. Kwa hiyo ikawa shida. Na mpira ni pesa. Mpira ni pesa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imechukuliwa na Jiji na tutaweza kufanya vizuri.
Bana, huyu bwana ni moja kati ya watu ambao mpambanaji sana wa soka katika mkoa wa Mwanza. Yaani mmoja kati ya majembe mkoa wa Mwanza, jembe langu. Ninavyokuambia jembe katika mkoa wa Mwanza kwenye mpira, nielewe. Mimi si mtu wa mpira, mimi mtu wa mpira. Mimi mtu wa fitna. Mimi nawajua washirikina wote, wachawi na wafahamu wazee wa kuroga kwenye mpira. Mimi yani nafahamu makorokoro yote. Ninavyokuambia huyu mwamba, huyu mwamba. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Za siku.
Bomba.
Toka mbao ilivyopotea wewe bwana uonekani.
From mbao bwana.
Umeonekana leo kwenye Pamba.
Si unajua bwana, mkoa wetu ulikuwa kidogo umepata shida muda mrefu.
Kwanza mimi sitaki story nyingi. Pamba mbao ilikuwaje imepotea? Elezea kidogo tu, mbao imeenda wapi?
Mbao bwana ilipata shida ya uchumi. Baadaye wauza mbao ndio walikuwa wenye timu, wakaamua kumpa mtu mmoja anaitwa Amininje, lakini pia naye alishindwa kuiendesha, matokeo yake ikashuka daraja. Na sasa hivi haipo kwenye ramani ya soka. Hivi wanataka kuanza kucheza ligi daraja la tatu kwa ajili ya kujipanga kupandisha timu.
Haya, wewe mkuu wa fitna uko wapi sasa hivi? Ah, bwana kuja ligi kuu ya umo.
Kwanza mimi sasa hivi lazima, yani hatuwezi kupanda sisi hatupo.
Shiriki hapa paka kuja hapa juu. Unazungumziaje Pamba kupanda ligi kuu na mkoa wa Mwanza kuwa na timu?
Jambo zuri, jambo zuri. Sisi kama wana Mwanza kwa kweli tumefarijika sana. We mwenyewe unafahamu hujaja Mwanza nyingi siku nyingi kwa ajili ya mpira wa
Ndio, na mimi na mtoto huko. Sio mimi, Azam TV wengi tuna watoto.
Wengi sana Azam TV, na hasara ambayo tunaipata kwa Azam TV, watoto wao wengi wako Kirumba.
Kwa sababu wengi tunakaa maeneo haya kwa ajili ya uwanja karibu.
Na Kirumba si ndio Mwanza? Kwa acha wakae hapo.
Sasa jaribu kuambia Azam TV jamani. Sasa Pamba isharudi. Kwa hiyo wakumbuke wana watoto huko.
Jamani, wadau wangu wa Azam wote jamani. Mnafahamu nyie mnafiaga Kirumba na mmetuachia shida. Sasa Pamba imerudi, njooni mwasalimie. Mimi sina hela za kulea watu wote.
Bana poa. Bana, nimemsikia hapa mkuu wa mkoa akaongea neno ambalo mpaka vinywele vilinisimama. Amesema tupambane sasa biashara apande. Yaani kanda ya Ziwa, yani biashara sio ya Musoma. Biashara ni ya kanda ya Ziwa. Ukimkuta kiongozi anaongea hivyo, huyo kiongozi ni kiongozi wa mpira. Manake yeye anataka kanda. Yaani sio Mwanza. Unalizungumzaje kwenye hili, kwenye kwamba sasa imebidi sasa mpambane biashara hiyo ipande?
Jambo kwa kweli zuri, na mara nyingi huwa miaka yote tunajitahidi sana Mwanza kukiwa kuna timu pia kuna Musoma kuna timu. Wakati mbao ipo ligi kuu, wewe mwenyewe unafahamu biashara pia na wao walikuwa ligi kuu. Umeshaelewa?
Timu zingine ilikuwa daraja la kwanza, sisi kwa daraja la kwanza. Naona zikishuka huwa kama zinaambukizana, zinashuka kwa mtiririko unaofuatana yani. Wanaanza Mwanza afu wanafuatia Musoma na kupanda hivi hivi, tunaanza sisi afu wanakuja wale.